Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni kipindi maalum ambacho kusudi lake ni kuongeza thamani katika maisha ya watu wa Mungu. Mada ambayo iko mezani ina kichwa kinachosema tambua adui yako. Ni somo zuri ambalo kusudi lake ni kumsaidia mtu wa Mungu kumtambua adui yake, kufahamu mbinu za kumshinda adui yako na hekima ya Mungu ya namna ya kupata ushindi katika mazingira yote ambayo adui anatumia kukushambulia. Kwa hiyo kupitia kipindi hichi ninaamini kabisa kuna jambo kubwa ambalo Mungu atakwenda kufanya kwenye maisha yako. Sikiliza na kusikiliza. Na kwa kadri unavyoendelea kusikiliza na kusikiliza, kuna jambo ambalo Mungu ataendelea kufanya kwenye moyo wako, na kile ambacho Mungu amekusudia kupata utapata. Roho Mtakatifu yuko kutufundisha na kutufunulia siri zake. Karibu sana Nuru ya Maisha. Karibu tupate siri za Mungu, na tutaenda kuangalia siri tatu ambazo zitasaidia kuweza kushinda mbinu au mikakati ya adui kutuzoofisha. Na tutaanza na kile kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa 3 mstari ule wa 8 mpaka ule wa 14. Biblia inasema hivi: kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adam akamwambia, uko wapi? Sasa hapa tunaanza kuona mazungumzo kati ya Mungu na Adam. Ule mstari wa 10, Adam anajibu akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Kwa hiyo shida imeingia, na shida imeingia kwa sababu Adam hakumtambua adui yake. Kwa hiyo kumtambua adui yako ni sehemu ya kwanza ya kukusaidia kushinda vita yoyote. Usipomtambua adui yako, unakuwa hatarini sana. Na ni rahisi sana kupigana vita ambayo umjui adui yako, uko hatarini sana kuingia kwenye shida kubwa. Na ndivyo ilivyotokea kwa Adamu. Na ndivyo ilivyo hata katika maisha yetu ya kawaida. Kule tunakozania ndiko adui aliko, siko adui aliko. Na wale ambao tunadhania ndio maadui yetu, inawezekana kabisa sio maadui wetu. Sasa tuendelee kuliangalia ile neno ili tupate kitu ambacho Mungu anataka tupate. Ule mstari wa 11, Mungu akasema, ni nani aliyekuambia kuwa uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Hili ni swali ambalo Mungu anamuuliza Adam. Sasa tufuatilie majibu ya Adam. Ule mstari wa 12, Adam akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Kwa lugha nyepesi, Adam anachomwambia Mungu ni kwamba huyo mwanamke ambaye wewe umenipa ndiyo tatizo.
Ndiye sababu ya mimi kuingia kwenye tabu, ndiyo sababu ya mimi kukosea, ndiyo sababu ya mimi kuwa uchi. Kwa hiyo Adam anamwona mkewe kama ni adui yake. Katika maisha yetu kuna vitu vizuri sana ambavyo Mungu ametupa. Lakini katika vitu hivi ambavyo Mungu ametupa katika maisha yetu, wakati mwingine tunaviona kama ni adui wa maisha yetu. Kosa kubwa sana. Usipojua adui yako, unakuwa hatarini. Hatari kubwa sana. Kwa hiyo Adam alishindwa katika vita hii kwa sababu hakumjua adui yake. Mungu alimpa maelekezo mazuri, lakini pamoja na maelekezo mazuri ambayo alipewa na Mungu, kwa sababu hakumjua adui yake, akaanguka katika ile vita. Ule mstari wa 12, mstari wa 13, Mungu akaendelea. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilofanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya. Mwanamke alifahamu kwamba nyoka ndiye adui. Kwa hiyo mwanamke alifahamu adui wa maisha yao, adui wa ndoa yake alifahamu. Kitu ambacho mwanamke hakufahamu ni vitu viwili vikubwa. Kwanza, hakujua kusudi la adui, lakini la pili, hakujua mbinu adui anazotumia. Siku zote usipojua mbinu adui yako anatumia au nia yake, ni rahisi sana kukushinda. Kwa hiyo katika somo letu tutakwenda kuangalia kwa msaada wa Roho Mtakatifu hizo mbinu ambazo zitasaidia kupata ushindi kupitia makosa ya Adam na Hawa. Tutapata shule itakayotusaidia na sisi kushinda vita iliyo mbele yetu. Kuendelea kusikiliza sehemu inayofuata, na Mungu atakusaidia kuona kile ambacho Mungu anataka uone. Sasa tukaangalie siri tatu ambazo zitakusaidia kumshinda adui yako. Siri ya kwanza ni kutambua adui yako ni nani. Adui yako ni shetani au nyoka. Unapotambua adui yako ni shetani au ni nyoka, inakusaidia sana kila wakati kuwa makini. Hiyo ni hatua ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia kupata ushindi, na utumie vizuri nguvu, maarifa uliyokuwa nayo ili kuweza kumshinda. Hatua ya pili, lazima ufahamu kusudi la adui na mbinu zake. Kwa hiyo kusudi la adui tunaweza tukalipata katika kile kitabu cha Yohana 10:10. Nia yake ni nini? Kwa sababu nia ni kitu kikubwa ambacho ndicho kinachotengeneza mbinu au mikakati ya kuhakikisha lile kusudi linatimia. Kwa hiyo siku zote ukimwona adui yako, lazima uwe na picha ya kusudi aliyokuwa nalo. Hiyo itakusaidia sana kuwa makini na kumshinda adui yako. Yohana 10:10 anasema hivi, mwivi aje ila aibe, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo ajenda ya nyoka au shetani ambaye ndio adui yetu, kusudi lake ni kuiba. Kama kwenye ndoa, kama mlikuwa na upendo, basi upendo usiwepo. Kwa hiyo kuna kitu kinaibiwa, ndipo zile hali za chuki, kutokuelewana au kutokusikilizana zinapata nafasi. Unajua kuna kitu kimeibiwa. Lakini anasema anachinja. Kuchinja ni kuondoa uhai. Kwa hiyo kuna kitu anakifanya. Kwa hiyo ule uhai wa ndoa au uhai wa uchumi wako unakuwa umekufa. Kama ni mkulima unapanda vitu lakini vitu havitokei. Kama unafuga unafuga lakini huwezi kuona matokeo makubwa kwa sababu yuko achinjaye. Lakini anasema ajenda yake nyingine ni kuharibu. Kwa hiyo unaweza kufanya kitu, mara katokea wizi, mara katokea kimefanya hivi, kimepotea. Kuna vitu mbalimbali anaharibu. Kama ulikuwa na brandi nzuri, anaichafua ile brandi, usisomeke vizuri mbele za watu. Anaharibu. Hiyo ndo ajenda ya adui. Kwa hiyo ukiziona ili kusudi lake, ukiliona ili kusudi lake, unajua kabisa kwamba huyu ni adui. Kwa sababu Yesu amekuja ili kutuletea uzima. Kwa hiyo sio Yesu, huyu ni adui. Kwa hiyo inakusaidia kujua namna ya kujipanga na kupata ushindi. Kwa hiyo kusudi ni la muhimu sana kujua. Lakini kitu kingine ambacho natakiwa kujua, anatumia mbinu gani ili kulitimiza ili kusudi. Mbinu ambayo adui anaitumia kubwa, anatumia watu ambao wako karibu na wewe. Na hii tunaweza tukaipata vizuri katika kile kitabu cha Mathayo ule mlango wa 10. Mathayo 10:36. Mathayo 10:36 ni kusomea hapo. Mungu anasema hivi, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Sasa hapa Yesu anatuonyesha mbinu kwamba wale watu wa karibu na wewe wanaokufahamu ndio hao hao ambao adui anawatumia. Katika ndoa ya Adam, Shetani alimtumia mwanamke kuharibu ndoa ya Adam. Unaweza kuwa ni ofisini, mtu wa karibu na wewe ni bosi wako, wafanyakazi wenzako. Kwa hiyo adui anaweza kuwatumia kuharibu kazi yako, kuharibu mipango yako. Kwa hiyo watu wa karibu. Kwa hiyo siku zote itakusaidia sana namna ya kuwa makini na watu wa nyumbani kwako, watu wa karibu na wewe. Kwa hiyo ukianza kuona zile nia, inakusaidia kumshughulikia adui. Kwa hiyo nyuma ya kila tatizo kuna mtu, na huyo mtu nyuma yake yuko adui yako. Kwa hiyo unapoanza kushughulika na jambo lolote, usimwangalie mtu, Angalia adui aliye nyuma ya huyo mtu. Ukishaanza kuangalia kwa sura hiyo, unamzoofisha yule adui. Kwa yule mtu ambaye anatumika anapoteza zile nguvu, kwa sababu umejua chanzo cha nguvu zake zinatoka kwa adui. Hiyo inakupa ushindi na utajikuta haunajisiki na maneno ya huyo mtu, kwa sababu umwangalii mtu, unamwangalia adui. Kwa hiyo chochote atakachofanya hakitakuumiza, kwa sababu unajua ni adui, sio huyo mtu. Na adui ameitumia hii njia kwa miaka mingi sana na amepata mafanikio makubwa, kwa sababu watu wanaangalia watu badala ya kumwangalia adui. Kwa hiyo ndoa zinafarakana, watu wanafarakana, marafiki kwa marafiki, familia kwa familia, koo kwa koo, bila kujua adui anawaangalia na yeye ndiye anawatumia, na inaleta shida sana kiafya, inaleta shida sana kiuchumi. Sasa tuangalie hekima tatu ambazo zitakusaidia kufanikiwa katika vita dhidi ya adui yako. Hekima ya kwanza, kila mashambulizi kutoka kona tofauti tofauti, tambua nyuma yake yuko adui. Kwa hiyo usiangalie watu, mwangalie adui. Hiyo itakusaidia kwanza kulinda moyo wako. Kwa hiyo moyo wako utakuwa na utulivu ambayo utamruhusu Roho Mtakatifu kukupa mwongozo wa nini cha kufanya. Hiyo ni hekima ya kwanza. Hekima ya pili, unapolalamika au kunung'unika juu ya jambo fulani ambalo limekutokea katika maisha, tambua unafanya kosa kubwa. Unapofanya hivyo, unakuwa unamuinua adui yako. Kwa hiyo adui yako anakuwa na nguvu juu yako. Kwa hiyo unazuia uwepo wa Mungu kwenye maisha yako ambao ungekusaidia kushinda hiyo vita. Usilalamike. Hawe ni ndugu yako karibu, rafiki yako, usilalamike. Na hiyo itakusaidia kumtengezea mazingira Roho Mtakatifu kukushauri na kukuelekeza namna ya kuvuka katika hilo jambo. Usilalamike. Ukisoma kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 10 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: basi ndugu, nawasihi kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba nyote mnene mamoja, wala pasiwe kwenu faraka. No, sorry, ni Wakorinto wa kwanza ule mlango wa 10 mstari wa 10 anasema hivi: wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharibu. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharibu. Kwa hiyo ni marufuku kunung'unika. Watoto wamefanya vibaya, usinung'unike. Mkeo au mumeo amefanya jambo baya kwenye maisha yako, usinung'unike. Mfanyakazi wako amefanya vibaya, usinung'unike. Usinung'unike. Iwe taifa, viongozi wamefanya vibaya, usinung'unike. Ukinung'unika unakuwa umemwinua adui yako na umezuia fursa ya kutoka katika hiyo changamoto.
Hekima ya tatu inasema hivi: jambo lolote baya litakalokupata ukiwa ndani ya Yesu, basi tambua hilo jambo Mungu anakuwazia mema. Mungu anakuepusha na balaa. Mungu anakuinua kwenye viwango vingine. Liangalie hivyo, na unapoliangalia hivyo unakuwa umeulinda moyo wako na sumu ambazo hazitakiwi kuingia kwenye moyo wako. Kwa hiyo ile chemchemi ya uzima inamtengenezea Mungu mazingira ya kufanya kila ambacho amekusudia kufanya kwenye maisha yako, na utaanza kuona mlango mkubwa ukifunguka kwenye maisha yako. Usinung'unike, usilalamike. Jambo lolote gumu kwenye maisha yako, mradi uko ndani ya Yesu, mshukuru Mungu na utaanza kuona mambo makubwa ambayo Mungu atakutendea. Kile kitabu cha Luka 12, kuna maneno mazito pale ambayo Yesu alikuwa anazungumza. Luka 12 ule mstari wa 15 anasema hivi: akawaambia, angalieni, akawaambia, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Sasa alikuwa anawapa shule nzito kidogo. Unajua, mara nyingi mtu akipata hasara anaumia sana. Sasa Yesu alichokuwa anawafundisha, usilalamike, usiruhusu maumivu yoyote, usione umepoteza, kwa sababu uzima wa mtu hauko katika wingi wa mali. Uzima wa mtu hauko katika wingi wa vitu alivyokuwa navyo, havina uhusiano wowote. Kwa hiyo cha muhimu ni ule uzima. Na hapa anatupa siri ya kwamba linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho. Kwa hiyo moyo wako usiingie kitu chochote ambacho Mungu amekataza kisiingie. Maanake hapo ndipo Mungu atapoanzia kufanyia kazi. Mungu anapenda moyo safi, ndipo ataketi na kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Kwa hiyo hekima hii ikusaidie. Jambo lolote gumu lipokee chanya, positively. Furaha, furahia kwamba Mungu ana jambo zuri anataka kukufanyia kwenye maisha yako, au Mungu anakuepusha na jambo baya, kwa sababu uzima wetu hauko katika wingi wa vitu tulivyokuwa navyo. Tunza hiyo hekima ya Mungu na Mungu atakusaidia. Mungu wa Israeli akutunze, akupiganie, akutetee, na somo hili likafanyike baraka kwenye maisha yako. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Barikiwa sana.